Marhaban, marhaban, marhaban wa ahlan wa sahlan jamian. Ahlan hadhihi YouTube baytun YouTube. Ahlan bika, ahlan bikum. Alyawma sanatakallamu kaifa salam salam salam. Aha. So tunaona namna ya kuzungumza, yani kama ni salamu au mtu wa kwanza mmekutana naye kwa mara ya kwanza na mlikuwa labda tuseme hamjafahamiana, unaitwa nani? Utamwambiaje yani kwa Kiarabu, namna ya kumwambia, ya kumuuliza mtu kwanza unaitwa nani, na kabla kumuuliza unaitwa nani unaweza kumsalimia. Sasa yala, twende. Asubuhi kabisa ukikutana na mtu utamwambia sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair. Sabahul khair maana yake ni habari za asubuhi. Sabahul khair, sabahul khair. Atajibu sabahul nur, sabahul nur, yani ni kumwambia habari za mchana, habari za asubuhi, alafu yani sawa na kuambia na kutakia pia mwanga wa siku njema, yani mwanga mpya ama uzuri wa siku kuangazie ubaki na wewe. Sabahul khair, sabahul khair, sabahul nur. Anakutakia khairi huyu anayeanza kukusalimia, alafu huyu anayekujibu yeye anakutakia pia nini? Mwanga. Sabahul khair, sabahul nur. Kwa hiyo ndio salamu, kusalimia salamu ya asubuhi. Sabahul khair, sabahul khair, sabahul nur. Sabahu khair, sabahul khair, sabahul nur. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Baada ya kuwa mmesalimiana hivyo, utamuuliza kaifa haluka, yani hali yako vipi? Kaifa haluka. Wengine basi wanaweza wakatumia kaifa hal, kaifa haluka, basi atajibu ana bikhair alhamdulillah, niko mzima, namshukuru Mungu. Labda nizungumzie kitu kimoja katika mazingira ya watu ambao ni wageni katika mazingira ya Kiarabu, wakisikia neno alhamdulillah, watasema sasa huyu bwana anazungumza Kiislamu lakini Kiarabu. Lakini kweli hii neno tumezoea kulisikia katika mazingira ya Kiarabu ya Waislamu, lakini kumbukeni Kiarabu kinazungumzwa na Waarabu kama lugha yao ya kwanza, lakini pia jamii ya Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa ni wazi wanaabudu miungu mbalimbali, na wengine walikuwa wanafahamu kabisa kwamba kuna uwepo wa Mungu mmoja, lakini basi hata kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu waliweza kufahamu kabisa kuhusu masuala ya kwamba kuna Mungu mmoja. Hiyo ilikuwepo, lakini basi ilikuwa haijawa systematized kama vile ambavyo tunajua Uislamu unaeleweka unavyofundisha wenyewe. Kwa hiyo labda sijui kama nitakuwa nimetoka kwenye mada, lakini husika nitaka tu niwaambie kwamba kuna maneno ambayo hutashangaa ukisikia yapo katika tamaduni ya Waarabu, si katika dini ya Kiislamu, tamaduni ya Waarabu. Manake ni maneno ambayo huwezi kuyatofautisha au kuyatenganisha na mazingira ya Waarabu. Kwa ndio maana hata Uarabuni Maneno kama alhamdulillah utasikia yanazungumzwa na Mkristo, anaongea alhamdulillah, alhamdulillah, Muislamu, hata mpagani kama yupo, basi ni maneno yanayoingia kwenye nini? Kwenye mila zaidi kuliko dini. Ni wazi wanakuwa wanafahamu kwamba alhamdulillah, mashallah. Kwa hiyo kumbe hata salamu ni mazingira ya kawaida kabisa kwamba mtu anasalimiana aise, kaifa haluka, kama ni mwanaume unamwambia habari gani, kaifa haluka, kaifa haluka, au unaweza kumwambia kaifa hal, kaifa hal. Ukiwa Libya ni kefak, watakwambia kefak, kefak. Basi kwa hiyo salamu ziko za aina mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa Misri, Kiarabu cha tuseme nani direct ya Misri, utasikia maneno kama tamam, tamam, yani kama mambo yako sawa. Au mtu anaweza kuambia mia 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 mia, hii ya kibongobongo Tanzania kwetu mia mia, yani mambo yako kamili, yako mia mia. Kwa hiyo utasikia tu mia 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 mia, tamam tamam. Lakini kwa mazingira ya Egypt tena katika direct au Kiarabu cha hapa tuseme cha Misri, utasikia mtu anasema kul kwais, kul kwais tamam, yani mambo yote yako sawa. Kul kwais tamam. Hii ni lugha ya Kiarabu ambayo tuseme ni Kiarabu ambacho tunaita mia, kul kwais tamam. Lakini mara nyingi kul shai, kul shai tamam, kul shai kwai, kul shai bi khair, yani mambo yote yako sawa. Kwa hiyo unaweza kuona lugha ya Kiarabu ni pana, kwa hiyo unaweza ukachagua wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa kufupisha niseme maneno hayo kwamba lugha ya Kiarabu iko kwenye jamii ya Kiarabu na basi maneno mengi utayasikia, wakati mwingine yanategemeana na nchi na nchi. Kwa kusema kaifa haluka kwa mwanaume, habari yako wewe mwanaume, atasema ana bikhair, kama ni mzima, ana bikhair, alhamdulillah, mimi ni mzima na mshukuru Mungu. Na kwa mila za Kiarabu akisema alhamdulillah ni moja ya sala, hata kama hakwenda kusali sehemu fulani, hiyo ni sehemu ya sala yake, yani sehemu kama ya kumtukuza Mungu, alhamdulillah. Kitu kingine anaweza kama unaumwa, nikikusalimia kaifa haluka, utasema ana maridun, ana maridun, ana maridun, ninaumwa, ana maridun, ana maridun, ana maridun, ya. Mimi naumwa. Basi hayo ni maneno machache ambayo nitaka kukupatia leo juu ya salamu. Kwa hiyo kwa mwanamke unamwambia kaifa haluki, kaifa haluki mwanamke. Mwanamke habari yako wewe mwanamke, kaifa haluki, inabaki hivyo. Kwa mwanaume kaifa haluka. Wewe ya mwanaume, wewe mwanaume ni anta, wewe anta. Wewe ya mwanamke ni anti, anti. Mimi kwa Kiarabu ni ana, unasema ana. Ana Simon, mimi ni Simon. Ana Simon, mimi ni Tanzania. Mimi ni Simon kutoka Tanzania, natoka Tanzania. Ukitaka kusema sisi unasema nahanu, nahanu, nahanu ni sisi, nahanu. Nahanu. Nahanu fi baituka, tupo kwenye nyumba yako. Nahanu fi baituka, sisi tuko nyumbani kwako. Nahanu baiduka barad birad birad, tuko katika nchi yako. Kwa hiyo unaweza kusema nahanu fi kanisatuka, tupo kwenye kanisa lenu au kanisa lako. Nahanu fi Makani, tupo kwenye mazingira haya. Kwa hiyo ni hayo. Subscribe, share, comment. Sababu katika kujifunza lugha yoyote kuna vipindi vya kuandika, kuna vipindi vya conversation. Kama hapa tunafanya conversation, yani hewa tunafanya majadiliano ya namna ya vitu mbalimbali kwa mazoezi ya kusoma, ya kuongea. Sio lazima kila siku ziwe video za kuandika, unajifunza maneno mawili matatu. Basi tumeona namna ya kuuliza. Basi masimka unaitwa nani? Masimka unaitwa nani? Masimka unaitwa nani wewe mwanaume? Masimka, masimka, masimka. Kama ni mwanamke, masimki, masimki, masku, masimki, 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 masimki. Kama unataka kufahamu wanaitwa nani, majina yenu ni masimkum, masimkum. Mnaitwa kina nani? Nye, masimkum. Ni wazi kila mmoja atasema ismi. Kwa hiyo mtu akikwambia masimka unaitwa nani wewe mwanaume? Ismi Simon, ismi Simon, ismi Simon. Mimi ni Simon. Usikose kusubscribe, endelea kuangalia video nyingine na kuandalia. Tuna video zaidi ya 1000, kwa hiyo ni shule tosha. Ahlan wa sahlan, shukran lak, shukran bikum.